Bwana Hakika Ruben, mambo vipi?
Fair fair.
Uko poa?
Mzuka.
Mwanangu unaonekana sana lakini ni mtu mkubwa alafu huko kwenye like ya watu kama hivi unaonekana.
Sasa unafikiri utaniona mbinguni? Si niko duniani, kila muda utaniona hapa.
Lakini inatakiwa uwe na hadhi yako, wewe ni msanii mkubwa bwana.
Hazi ninayo, naacha nyumbani.
Hadhi unaiacha nyumbani. Lakini watu wanapopita wanakushangaa hivi, haikupi shida wewe?
Ndio, ndio. Sasa wao ndo wanaonishangaa mimi nipe shida gani? Wao ndo wanaopata shida. Niko na bodyguard hapa ananilinda kila sehemu.
Bwana, bodyguard wako umeendelea sasa hivi mzee?
Ndio, ndio. Ndio, kwa sababu kwanza ametoka kupigana na John Cena juzi hapa.
Bwana ni hatari. Naona mpaka sasa hivi kitambi kinakuota, maisha kidogo ni mazuri.
Kitambi kilikuwepo. Sasa kama akiniwashi akifanyi chochote, unafikiri kuna shida gani ya kukitoa?
Toka kwa hiyo ni kitambi cha unene, cha hela au cha nini?
Ni kitambi cha unene, kuna kitambi cha nini kingine?
Bodyguard wako umemtoa wapi bodyguard?
Kwao.
Kwao ni wapi? Yani wa hapa Tanzania au nje ya nchi au
Huyu ni wa Yugoslavia.
Yugoslavia? Bwana, kwa shilingi ngapi umemtoa kule mpaka huku?
Paundi 3500 ndizo hulipwa kwa wiki moja.
Ni sawa na shilingi ngapi za Kitanzania?
36,000.
36 ndio umemtoa kule mpaka huku. Yeah. Na kumlipa unamlipa shilingi ngapi mshahara wake?
Mshahara wake ni paundi 7,500 hivi, inategemeana na ubadilikaji wa dola.
Ni sawa na shilingi ngapi?
Hapo ikichangamka sana dola imekaa vizuri, wa inafika hadi 70,000 80,000 hivi.
Sawa. Na huyu jamaa chakula chake kikubwa anachokula yeye ni nini?
Magimbi.
Magimbi. Bwana, na anakula magimbi kwa siku, milo yake ni mingapi kwa siku?
Milo ya kawaida tu 7 hivi basi, kama wanadamu wengine basi, na wakila magimbi na mafenesi mawili basi.
No. Kwa hiyo bwana, anakula magimbi yani.
Yeah.
Wakati chakula chako kikubwa ni kipi wewe kama wewe?
Mi chips mayai tu basi.
Chipsi mayai
Haiwezekani bodyguard yale vyakula vigumu na wewe tena vigumu. Mbona tutaua mtu sasa?
au sio?
Juzi hapa tumeua askari wawili hapo juu.
Kisa
Na mkasa.
ikawaje yani ilikuwaje kwaje mpaka mmeua?
Sasa ukiua sunazika. Unasema ikawaje tena? Unafikiri utaua afu upeleke nyumbani? Unazika huko.
Tatizo lilikuwaje kwaje mpaka mkaweza kumuua huyo askari?
Ndiyo, kulikuwa na tatizo ndio maana tukamuua.
Kumekucha, kumekucha, kumekucha poa. Neno la mwisho ambao hebu waambie watazamaji wanaokutazama sasa hivi kupitia Focus Digital.
Bro, sifi, huwezi ukasema nitoe neno la mwisho wakati sifi.
Neno la mwisho wakati tunaachana hapa, mimi naondoka na unaondoka kwa
Nipo hai. Tunaachana wakati unavyoondoka hapa tunapandisha wote huko juu.
mimi naenda hivi, wewe unaenda huku, mimi naenda huku.
Sasa mimi mwenyewe naenda hivi huku nyumbani.
Unaenda huku. Poa, mimi naenda huku.
Haina shida, tunaweza tukapandisha wote. Mimi naenda kutoa hela hapo juu.
Mimi bodyguard wako wewe hapa, mimi siwezi tukatembea wote. Bodyguard wako nafikiri ataniacha salama.
Tutakupakia kwenye gari langu.
Kwenye gari ndio uongo. Bwana ni aje?
Shwari kama kawa,
Kama kaa. Mzee naona umevimba.
kiasi chake
Au si? Kwa hiyo jamaa aguswe.
hawezi kuguswa kirahisi. Ndio.
Mpaka nimepata interview na
Hata shida hainigusi mimi. Hata wachawi hawanigusi.
Bwana da, shukrani sana. Hakika Ruben. Mimi nafurahi kuongea na wewe bwana kwa siku ya leo au vipi? Kwa hiyo unaelekea huko.
Naelekea mbele huko.
Unaelekea huko mbele. Mishemishe.
Harakati za bongo.
Hapa sio Bongo, hapa ni Iringa.
Nilikuwa nimesahau.
Ushazoea Bongo. Bwana fresh. Kwako Senator mpambanaji.